Katika stori mbalimbali za vijiweni, stori za maskani, niliwahi kusikia kwamba Michael Jackson aliwahi kuja nchini Tanzania, na baadhi ya watu wakasema ya kwamba Michael Jackson alipofika nchini Tanzania kwamba aliziba pua na kusema nchi ya Tanzania inanuka. Ni miongoni tu mwa stori ambazo zilikuwa zikipigwa vijiweni, na mimi nikaona isiwe tabu, wacha niweze kufuatilia kwamba Michael Jackson aliweza kuja nchini Tanzania, na je, ni kweli aliziba pua kwamba nchi inanuka? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Kwanza kabisa, stori za maskani zilitudanganya kwamba Michael Jackson aliziba pua ya kwamba Tanzania inanuka. Huo ni uongo, tena ulikuwa ni uongo wa kiwango cha rami. Lakini jibu ni ndio katika upande wa Michael Jackson kuja Tanzania. Jibu ni ndio. Michael Jackson, mmoja ya mwanamuziki nguli na bora zaidi wa muziki wa pop duniani ambaye kwa sasa ni marehemu, aliwahi kuja nchini Tanzania mnamo mwaka wa 1992. Ilikuwa ni Februari 17 hiyo mwaka wa 1992. Alikuja kama balozi wa ziara ya Umoja wa Mataifa na akapokelewa kiserikali na waziri wa mambo ya nje wakati huo, alikuwa akifahamika kwa jina Hassan Diria, ambapo kwa sasa ni hayati. Katika ziara yake Michael Jackson ya siku mbili nchini Tanzania, aliweza kukutana na rais wa Tanzania wa miaka hiyo, hapa namzungumzia marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo waliongea mambo mengi kweli kweli na Rais Mwinyi. Na kesho yake mara baada ya Michael Jackson kuonana na Rais Mwinyi, alikwenda kutembelea katika shule maalum ya watoto yatima na wenye mtindio wa ubongo iliyopo Sinza, na kisha baadaye akaweza kuondoka jijini Dar es Salaam na kurudi nchini Marekani, na alikuwa tayari amekamilisha ziara yake. Lakini zile stori za vijiweni ya kwamba Michael Jackson alikuja nchini Tanzania, alipofika tu akasema nchi inanuka, ni miongoni mwa stori za vijiweni na stori za uongo. Lakini ni kweli mwaka wa 1992 Februari 17 Michael Jackson aliwahi kuja nchini Tanzania na kufanya ziara ya siku mbili. Huo ndio ukweli.